Mambo vipi? Hii ni Swahili Media. Subscribe kwenye hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa kengele, kuturn on notification, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headline na kutrend kila siku. Zitambue njia rahisi za kutambua jinsia ya mtoto aliyeko tumboni mwa mama mjamzito. Mwanamke anapokuwa mjamzito huwa na wasiwasi na kushindwa kugundua kama ujauzito aliobeba ni wa mtoto wa kiume au wa kike. Kuna njia mbalimbali ambazo wakunga, wataalamu wa afya na wanawake wazoefu huzitumia kutambua njia au kutambua jinsia ya mtoto aliyeko tumboni, ambapo mara nyingi asilimia zaidi ya 50 huwa ni kweli. Baadhi ya njia nimekuletea hii leo. Naitwa Ano Jose. 1. Tumbo. Wazoefu wanaamini endapo tumbo litakuwa kubwa au litakuwa dogo, kuna uwezekano wa kujua jinsia ya mtoto. Utakuwa kama umebeba tumbo ambalo ni dogo tumbo, basi mtoto atakuwa ni wa kiume. 2. Haja ndogo. Endapo mama mjamzito anatoa haja ndogo rangi nyeusi, kuna uwezekano mkubwa amebeba mtoto wa kiume, huku nyeupe au rangi ya mawimbi ikimaanisha jinsia ya kike. 3. Chunusi. Uwepo wa chunusi nyingi na mara kwa mara ni ishara kuwa umebeba mtoto wa kiume, wakati ngozi kuwa laini sana kupita awali ikimaanisha ni kwamba mimba ni ya mtoto wa kike. 4. Maziwa. Pale ziwa la kulia linapokuwa kubwa kuliko ziwa la kushoto inamaanisha mimba ni mtoto wa kiume. 5. Miguu kuwaka moto na kuwa laini inamaanisha mimba ni ya mtoto wa kike, wakati miguu kuwa na mikono kuwa ya baridi ni mtoto wa kiume. 6. Mapigo ya moyo. Hii hutumiwa na wataalamu wa afya, ambapo mapigo ya chini ya 140 ni mtoto wa kiume, wakati zaidi ya 140 ikimaanisha ni mtoto wa kike. 7. Kutamani vyakula. Mjamzito anapotamani sana vyakula vya uchachu na chumvi chumvi nyingi, kuna uwezekano mkubwa kujifungua mtoto wa kiume, wakati vitamu na sukari nyingi ni mtoto wa kike. 8. Mtindo wa kulalia ubavu wa kushoto mara nyingi ni jinsia ya kiume, wakati ubavu wa kulia ni mtoto wa kike. 9. Kutapika. Wengine wanaamini kichefuchefu na kutapika sana nyakati za asubuhi ni ishara ya kubeba mtoto wa kike. 10. Nyingine ni kuongezeka uzito kupita kiasi, ikimaanisha mtoto wa kike, huku kupungua, kubaki na uzito ule ule au kuongezeka uzito kiasi ni ishara kuwa ni mtoto wa kiume. 11. Nywele. Mwanamke anapokuwa mjamzito na nywele zikaota au kukua kwa kasi inamaanisha mtoto wa kiume, wakati kinyume chake ni jinsia ya kike. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Swahili Media kwa kugusa neno jekundu hapo chini, kisha utagusa alama kengele ili kutana na notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stori zote kali ambazo zina make headline na kutrend.